Aziz Ki Shezi Zuka Maloko Fiston Mayele sasa Faisal ameweka katika nafasi Farid! Wamesumbua mahakama bwana, wamepigika hapa Zalan na Farid Musa Malik, nyota wa kimataifa wa Tanzania. Mwamba huyu hapa, King King King, mwamba huyu hapa. Wamefungua sasa milango ya Zalan FC. VVIP wanapata raha, wana enjoy football. Ilikuwa pasi nzuri sana imepigwa, Zalan wakawa wamejaa kwao, wakapambana kuokoa. Faisal akagawa sambusa ile nyama nyama nyingi. Faridi kwa mguu wake wa kulia akasema, you Zalan, hata kama mmekaza mnasema man don't cry, see never try, hapa mtapigwa tu. Kapiga mahewa mlinzi ule, ni kama attack Stephane Aziz Ki. Wow, what a goal! Mwamba kutoka ASEC Mimosas ya Ivory Coast, yeye anafungua inayopita milango yote. Ameanza kazi, afunge mwingine, lakini asifunge Stephane Aziz Ki. Basi wananchi ni burudani, burudani. What a goal! Faridi Musa alitoa nje, mlinzi akapiga mahewa kama bora aliende tu, alikata tamaa. What a turn! Hii hata Zidane alifanya level za kina Zinedine Zidane. Bao zuri sana la Stephane Aziz Ki, amemchungulia golikipa akalala chini chali tu, anacha Stephane Aziz Ki, nice pass. Faridi Musa ameutoa mwenyewe. Farid Mussa Malik yupo kwenye kiwango kizuri sana. Ni kona, macho yangu alipepesa, ni kona. Faisal Babu Kaji weka Greece, ameachia, anaichop pasi ile pale, Mayele! Mfalme amewakumbusha kwamba bado nipo kwenye mechi, anasema nawapenda. Faisal aliingia kwenye njia, lakini ngome imemdondokea mtaalamu Fiston Mayele. Pa pa mwamba huyu hapa anatetema, anatetema kwa raha. Yanga anashindaje bila Mayele kutetema? Anapofunga mtetemo ni swala la kitaifa. Kona lichorwa kama mstari tu, rula hiyo hapo, Toto akaachia bamia ile. Stephane Aziz Ki wote pass. Faisal alikuwa ameshaingia, Mayele akakontrol mpira ule, left shooting, King stealing the game, piga bao la tatu kwa